بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala wa salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma baada ya hayo, tunaendelea na darsa yetu kama kawaida yetu kwa kitabu cha Sharh Usul Thalatha, na leo tunaangalia katika madai ya baadhi ya watu wapotevu kudai kwamba hakuna adhabu ya kabri. Ndio tunasema wa hadha zamun batilun bishar'i wal hissi wal aqli, madai haya ni batili kwa kisheria na kwa hisi pamoja na kiakili, haikubaliani na hayo. Anasema ama shar'u, ama sharia faqad sabaqat an-nusus. Ama shar'a na ama sheria faqad sabaqat an-nusus ad-dalatun ala thubuti adhabi al-qabr, zimeshatangulia nasi mbalimbali, yani za aya Qur'ani pamoja na hadithi za Mtume SAW sallam juu ya kuthubuti adhabu ya kabri, kuthibiti kwamba ipo, wa naimuhu, pamoja na neema zake, fi faqrati baun, katika sehemu ya bau, sehemu ya namba 2, maana yake anakusudia mimma yalhaqu bil imani bil yawmil akhir, katika mambo ambayo yanaambatana na kuamini kuiamini siku ya mwisho. Tumeona kwa kuipo dalili zimekuja mbalimbali kuonesha kwamba kuna adhabu za kabri na neema katika kabri. Tumesoma neema za kabri na adhabu zake, tukasema kwamba neema za kabrini kwa sababu ya watu wema na adhabu za kabrini kwa sababu ya watu waovu. Wa fi sahihi al-Bukhari, na katika sahihi al-Bukhari min hadithi Ibn Abbas, kutoka na hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, amesema kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min ba'dhi ihdahum min ba'dhi hitani al-Madina, alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka katika baadhi ya kuta za Madina pale. Fasamia sautun, basi akasikia sauti insanaini, kakasikia sauti ya watu wawili yuadhabani, wanaadhibiwa, fi quburihima, katika makaburi yao. Hii hadithi akhrajahu al-Bukhari, ameisimulia Imam Bukhari katika rakam 216 na Muslim katika rakam 292. Wa dhakara alhadith, na akaitaja hadithi, fa fihi, na ndani yake anasema anna ahaduhuma, hakika mmoja wa wawili hao, yani kaitaja hadithi kiurefu wake, lakini akaleta maneno haya mwisho ndani yake kwamba mmoja katika wawili hao wanaoadhibiwa katika makaburi yao, kana la yastatiru min albaul. Riwaya nyingine ni kuja la yastanzihu min albaul, yani hajistiri yeye kutokana na mkojo. Maana yake anakwenda haja mkojo, anakojoa, afu mkojo unamrukia katika mwili wake, katika nguo zake, yeye hajashughuliki. Au kama wengine anakojoa alafu anakunguta kunguta uchi wake, pup, ukimrukia mkojo fanyaje, khalas anaondoka. Basi mmoja alikuwa ndo kazi yake hii. Wa fi riwayati imekuja min baulihi, yani kutokana na mkojo wake imekuja hivyo. Huko min albauli, huko imekuja min baulihi. Wa anna al-akhar, na kwamba yule mwingine yule kana yamshi bin namima, alikuwa anakwenda yeye kwa sababu ya namima. Namima ni mambo kutia maneno ya uchochezi, kama wenyewe sijui mnaita umbea nafikiri. Yaani anachukua maneno ya huku alafu anaenda kuyapeleka kule, anachukua ya kule analeta huku, anagombanisha kati ya watu wawili au kabila mbili au yani namna hiyo, makundi ya watu wawili, anachukua ya huku apeleka kule, ya kule apeleka huku, mpaka anagombanisha. Kwa hiyo anakwenda na namima. Namima maana yake ndo kutia fitna, maana yake anachukua maneno huku apeleka huku, sijui ndo mnasema ndo kama ndo umbea au vipi sijui. Kwa hiyo hapa panaonesha wazi hadithi na aya tuliyosoma kwamba kuna adhabu za kabri zipo, na kama tulivyosoma nyuma tuliopita katika rakamu na rakamu bau kuhusiana na neema za kabrini pamoja na adhabu za kabrini. Wa amma alhissi, ama dalili za kihisi, fa inna naimu, basi hakika mwenye kulala yote, yara fi manamihi annahu kana fi makanin fasihun bahijun yatanaamu fihi, basi anajiona yeye mwenyewe katika usingizi wake kwamba yuko katika sehemu moja kubwa pana kabisa tena nzuri, anajistarehe katika sehemu hiyo. Au annahu kana fi makanin dhiq, au wakati mwingine anajiona yuko katika sehemu ya dhiki, Muhishu, tena yenye kutisha. Yataalamu minhu, anapata maumivu katika sehemu ile, anahisi hivyo katika usingizi wake. Wa rubbama yastayqidhu ahyana mimma raa, na wakati mwingine anaamka wakati mwingine kutokana na yale ambayo aliyaona katika usingizi. Wa ma dhalika fahuwa ala firashihi, yani anaamka anaona kayaona yale mambo katika aliona katika usingizi, lakini uko ndani bado katika usingizi anajiona hivyo. Lakini wa maadhalika, pamoja na haya yote hayo, fahuwa ala firashihi fi hujratihi, yeye yupo katika kitanda chake, tena katika chumba chake, ala ma huwa alaihi, kama vile alivyokuwa mwanzo alivyolala yuko vile vile, lakini anaona yote hayo. Wa rubbama yastayqidhu ahyanan, na huenda wakati mwingine hapana, na yeye katika hali yake ile. Wanaumu ahul maut, na usingizi anasema ni ndugu wa mauti. Walihadha samahu Allahu ta'ala, na kwa hivyo ndo akauita Allah tabaraka taala usingizi wafatun, kauita kama wafatu, yani kufishwa, kama kifo, yani mtu anakufa. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, Allahu yatawaffa al-anfus hina mautiha, Allah anazifisha nafsi wakati wa kufa kwake. Wallati lam tamut fi manamiha, na zile ambazo hazikufa katika usingizi wake. Fayumsiku allati, basi anazizuia zile ambazo kadha alaiha almaut, amezihukumia kufa. Wa yursilu al-ukhra, na anaziachia nyingine, ila ajali musamma, mpaka muda maalum. Kwa hiyo ndani ya usingizi mule Allah kajalia kama wanakufa tu. Surati Zumar ya 42 hiyo. Wa ama al-aqil, ama dalili za kiakili kwamba adhabu ya kabri ipo, anasema fa inna naimu fi manamihi yara ru'ya al-haqqa almutabiqan liwaqi, kwamba muhtaji mwenye kulala anaona katika usingizi wake ndoto ambayo ni ya haki, ambayo almutabaqatu lilwaqi, ambayo inaendana na jambo ambalo linatokea kabisa, analiona katika usingizi. Wa rubbama raa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na wakati mwingine anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ala sifatihi, katika sifa yake, ni vile alivyo. Waman raahu ala sifatihi faqad raahu haqqan, na yeyote atakayemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa yake ile, basi atakuwa amemuona haki kabisa. Wama dhalika, pamoja na hayo, fanaimu ala, basi anakuwa amelala, fi hujratihi, katika chumba chake, ala firashihi, katika godoro lake, baidan anna raa, tena yuko mbali na yale ambayo aliyaona, lakini ameona. Fa idha kana hadha mumkinan, basi ikiwa haya yanawezekana, fi ahwali dunya, katika hali hizi za dunia hizi, fala yakunu mumkinan fi ahwali al-akhirah, afala yakunu mumkina fi ahwali al-akhirah, basi ndio isiwezekane katika mambo ya akhira tena, na huko katika hali nyingine inawezekana hivyo, madamu inawezekana hapa katika dunia. Wa amma itimaduhum fi ma zaamuhu, ama kutegemea kwao katika yale ambayo wao wanayadai, ala annahu law kushifa anil mayyit qabruhu, kwamba hakika yake lau lingefunuliwa kabri kutokana na maiti akatolewa, la wujida kama kana alaihi wal qabru lam yataghayyar bisaati wala dhiq, yani angekutikana kama vile alivyokuwa alivyozikwa pale, na kabri halibadiliki kutokana na kuwapana kutanuka au kubana. Fajawabuhu min wujuhin minha, jawabu lake njia nyingi. Miongoni mwa hizo, alawwal, ya mwanzo, annahu la yajuzu muaradhati ma jaa bihi shar'a, kwamba hakika yake haijuzu kuzipinga ya kuyapinga yale ambayo yamekuja katika sheria. Mithlu, mfano, hadhihi shubuhati, bimithli hadhihi shubuhati, kwa mfano wa shubha kama hizi ambayo dahidha, ambazo zenye kwenda patupu, allati lau taammala almuaridh, ambazo kama angezingatia yule mwenye kuleta huu upingaji, biha, kuyapinga kuhusu kuzipinga nasi zile, ma jaa bihi shar'a, yale ambayo alikuja nayo sheria akayapinga yeye kwa hoja zake hizi, haqqa taamulu, uhakika wa kuzingatia sa laani mabutulani hadhihi shubuhati, basi angejua kubatilika kwa shubha hizi anazozileta hizi.
Waqad qil, na hakika pamesemwa, wa kam min ghaibin qawlan sahiha, wa kam min aibin qawlan sahiha wa afatuhu min alfahmi saqim. Anasema wa kam min aibin, na aibu ngapi, qawlan sahiha, ambazo zina kauli yuko sahihi, wa afatuhu min alfahmi saqim, na maafa yake kutokana na kufahamu kubovu kabisa. Maafa yake inakuwa kama ufahamu kama ugonjwa, yani mwenye kufahamu anafahamu kama mgonjwa vile, lakini kitu ambacho kiko sahihi. Wathani, na ya pili, anna ahwali albarzakh, kwamba hali za barzakh, min umuri alghaib, katika mambo yaliyojificha, allati la yudrikuha alhis, ambayo haziwezi kudiriki hisia. Walau kanat tudrikuhu alhis bilhisi, na lau kama zingelikuwa zinadirikiwa kwa hisia tu, lafatat faidatu limani bilghaibi, basi ingetupita faida ya kuamini mambo ya ghaibu. Waltusawa almu'minun bilghaibi, na ingelikuwa sawa sawa mtu mwenye kuamini ghaibu, waljahiduna, na wale ambao wanaopinga, fi tasdiqi biha, kusadikisha masuala ya ghaibu. Ingekuwa sawa, ingelikuwa wako sawa kama ingekuwa haliwezekani hivyo. Anasema basi ingelikuwa ni sawa, wala tasawa, wasi ingelikuwa ina kwa sawa sawa almu'minu bilghaibi, yule ambaye anaamini mambo ya ghaibu, waljahiduna, na wale ambao wenye kupinga, fi tasdiqi biha, kusadikisha mambo ya ghaibu, wangelikuwa wako sawa kama ingelikuwa mambo ya barzakhi kwamba yanaweza kuonekana huku yanadirikiwa kwa hisii tu, ingelikuwa hivyo basi ingekuwa hakuna haja yote kupambanua kati ya mtu anaamini ghaibu na yule ambaye asiamini, kwa sababu sasa kihisia unadiriki huu ghaibu utapatikana wapi sasa? Hawezi kupatikana. Inshallah, hii ndiyo hali ambayo ipo katika adhabu za kabri. Wa hadha tasimama hapa biidhnillah tabaraka taala, tutakuja kuendelea katika maelezo yanaendelea, bado tunaendelea kuangalia adhabu za kabri pamoja na neema zake insha Allah taala, na bado tunaangalia hisi hapa. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.